Gospel Flavor.
Anipe, oh nipe, anipe,
Gospel Flavor.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no. Hey, yeah.
Gospel Flavor.
I know who I am. I'm working in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am.
Usikose Gospel Flavor na Bupe Mwakyusa kila Jumapili saa 1:30 asubuhi na marudio ni saa 11 jioni hapa hapa Mlimani TV.
Uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, karibu tena katika kona ya Gospel Flavor, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumapili, muda ni saa 1:30 mpaka 3 kamili. Kumbuka katika kipindi hiki tunakuwa na mambo mbalimbali ambayo yanakupa faraja ama anaweza kakutia moyo ama ukajifunza kitu fulani kupitia kipindi hiki. Leo tunaye mzalishaji wa muziki, naweza nikasema Bwana Samuel Yona. Yeye ni mzalishaji ambaye amekuwa ni maarufu sana kwa kipindi hiki kutokana na kwamba amepata tuzo kama unavyotazama hapa, basi itakuwa mambo ni shwari kabisa tukijua mengi kutoka kwake. Karibu.
Gospel Flavor.
anipe, oh nipe, anipe,
Gospel Flavor.
Naam mtazamaji, kama nilivyokujuza kwamba tupo na Samuel Yona, basi tutaungana naye ajitambulishe ni nani na package nzima anafanya nini, lakini kipi kikubwa zaidi tutazungumza kwa siku ya leo nitakujuza hapo baadaye. Karibu.
Asante sana. Mimi kwa jina ni Samuel Yona na kama ulivyosikia mimi ni music producer na ni music director na vile vile ni music arranger. Pia naweza nikafundisha music pia vile vile.
Swala la muziki limeonekana kuwa pana sana.
Ndio.
Unapozungumzia muziki, ni vitu gani vinatazama?
Vitu vinavyotazamwa ni tunaongelea kwenye sauti zaidi, kwenye kusikia na melody na mpangilio mzima wa hivyo vyote. Kuna melody, kuna chords, kuna vitu vingi sana ndani yake ambavyo vikijumlishwa pamoja ndio unapata kitu kinaitwa muziki.
Wengi sana tumekuwa tukisikia muziki, yani kuna kitu kinakujia kichwani kwamba labda ni ule wimbo au fulani kaimba, itakuwa ndo muziki ule. Lakini unapoongelea muziki ama unapoongelea wimbo kwamba umestake as wimbo, unakuwa na vigezo gani vikubwa ambavyo mnavitazama?
Wimbo ni mjumuisho, tuseme mjumuisho wa chorus, kuna verse, kuna bridge na mle ndani kuna pattern kadhaa ambazo za muziki zinatofautiana kila kutokana na kila segment ya wimbo. Sasa vikiwa vina hivyo vyote ndio unasema huu ni wimbo, lakini inaweza ikawa tu mtu ameimba ka kitu kadogo, huwezi ukasema huo ni wimbo, labda ka chorus tu, sio wimbo, ni chorus. Lakini chorus, wimbo unajumlishwa na vitu vyote hivyo nilivyovitaja.
Okay, sawa.
Ndio.
Labda kwa kipindi cha sasa hivi imekuwa sana wengi wanapenda kuimba.
Ndio.
Kutokana, yawezekana ni kutokana na vile wanavyoviona kwa watu wengine wakivifanya, hususan waimbaji.
Yeah. Sure.
Sasa ili mtu akamilike kuwa mwimbaji anatakiwa aweje? Yawezekana hata mimi nikawa na hizo sifa, yawezekana sizijui. Nikiwa na mtaalamu najua utatuelezea mengi, hata mtazamaji pia na imani anasubiri.
Uimbaji,
Yes.
ili kujua kwanza kitu mtu alichonacho ni talent ambayo kama talent nyingine yoyote ambayo mtu unaweza ukakiona kitu kwamba wewe unaweza kufanya hiki kutokana na unavyofanya. Then from there sasa unaweza kumshauri kwamba ujifunze zaidi au upate mwalimu ambaye anaweza akakuelewesha kwamba kutokana na sauti yako unatakiwa uimbe hiki na hiki na hiki. Kwa mfano mwingine anaweza akaimba kuna soprano, kuna alto, kuna tenor. Kwa hiyo soprano sauti ya kwanza sisi tumeweza kuita hivyo, alto ni sauti ya pili na tenor ni sauti ya tatu. Kwa hiyo zile sauti zote unajua kwamba umpangaje mtu kutokana na sauti yake. Mwingine ana sauti nzito hawezi kuimba high, sauti za juu.
Kwa hiyo inabidi umpe at least sauti ya pili na ya tatu. Na mwingine ni sauti ya kwanza, anaweza akaimba vizuri sana. Kwa hiyo inategemeana na mtu jinsi alivyo.
Sasa ndo mfano mimi ikatokea sauti yangu hii inayoongea hii ikawa imetaka niimbe sauti ya pili na nataka nijitegemee kimuziki. Huoni kama inaweza ikaleta changamoto kwamba sina ladha ya sauti ambayo itawavutia pengine watazamaji wangu?
Labda nikueleweshe tu kwamba melody inatengenezwa na sauti ya kwanza, ambayo ndio hata tukiwa sisi kama waimbaji tukiwa tunaimba kwenye stage. Hapo nikiwa sasa kama mwimbaji, vile vile mimi ni mwimbaji. Nikiwa kama mwimbaji, japo huwa siichukulii sana kama serious, lakini nikiwa kama mwimbaji nipo mbele za watu, najua kwamba audience itakachoitikia ni sauti ya kwanza tu, ambayo ndio melody. Wachache sana katika audience wanaweza kaimba sauti ya pili, ya tatu, ambayo tena anakuwa anajua ile zile zina ufundi. Sawa. Sasa kuna wewe kama umesema unataka, wewe umegundua kwamba wewe ni sauti ya pili na unataka uimbe kama mwimbaji, lazima tutalazimika kujifunza kuimba sauti ya kwanza au kujua sauti zote tatu. Ni muhimu sana kwa kila mwimbaji kujua vyote hivi. Yeah.
Pengine turejee katika historia yako, ilikuwaje mpaka ukaanza kazi yako?
Ndio. Mimi kwanza mimi ni mtoto mchungaji. Kwa hiyo nimejifunzia mziki kanisani, nyumbani, kulikuwa kuna vyombo. Kwanza nimejifunza nikiwa mdogo sana, nafikiri hata sikutegemea kama naweza yaani nilikuwa siamini hata kushika. Hebu shika hii gitaa hapa. Lakini walikuwa hawajui kama nafahamu. Nilikuwa najificha, najiiba tuseme. Kwa hiyo nimepata pata viboko kadhaa hapo vya kuiba, lakini sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa najua ninachokitaka ni nini. Mimi toka mdogo nilikuwa najua nitakuwa mwanamuziki, toka mdogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ilikuwa haiwezekani mtu kunizuia. Nimepigwa sana lakini sikuwahi kuacha, na nilikuwa najua hawawezi kunielewa ila watanielewa. Mimi nilikuwa nakesha sana kwa sababu ilikuwa katika siku huwezi ukaniona. Katika siku tutalazimika kufanya kazi, mzazi atataka ufanye nini, uende shule, hizo majukumu mbalimbali. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima nijiibe usiku. Kwa hiyo nilikuwa nikionekana nimewasha taa usiku, wanajua tu anachofanya ni muziki.
Kwa unakuja unakula stiki za kutosha.
Lazima. Kwa hiyo ilikuwa najifungia kule, nikagundua kwamba wanaona taa imewaka. Kwa hiyo nikawa nazima switch, alafu ninapunguza mwanga kidogo ili nisiumie macho wa keyboard, alafu ninavaa headphone ili wasisikie sauti. Kwa hiyo nikatafuta vihela nikaenda kununua headphone ili niendeleze kile ninachokitaka. Kwa hiyo niliendelea hivyo kiwiziwizi, kwa najua kabisa wazazi wanataka tu nisome tu, nisifanye kitu kingine. Kwa hiyo baadaye walikuja kuelewa kwamba, wakaniambia wewe kweli ni mwanamuziki, tumekuja kukubali kutokana na vitu vikubwa sana unavyovifanya. Actually wazazi wangu na wenyewe wamepita kwenye hiyo stream ya music kabla ya kuwa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakijua kwamba na wenyewe kimewatesa kiasi gani. Sasa mimi ndio wakanikuta mimi labda ni kichwa ngumu nasema. Kwa hiyo niling'ang'ania. Yeah, niling'ang'ania. Nilikuwa hivyo hivyo, nilikuwa na muonekano wa kwanza, nilikuwa siwezi kuongea kama hivi. At least sasa hivi naweza. Nilikuwa siwezi kuongea kabisa. Mimi nimeanza kuongea sijui nikiwa form 4, form yeah. Ndio nimeanza kuongea ongea kidogo. Lakini nilikuwa sina uwezo kabisa, hata nikipewa sehemu niongee mbele za watu siwezi kabisa. Yeah. Kwa hiyo hata hivi najitahidi sana.
Ndio. Kwa mpaka kufikia hatua hii inamaanisha kwamba ulipita katika mengi.
Nimepita katika mengi, pia kuna watu wakubwa wale ukishawakuta kwenye sehemu wanakuzuia, usifanye hivi, usipige. Nafichiwa funguo za vyombo. Nikitaka kwenda kwenye chumba ambacho kina instruments nafichiwa. Ni mengi sana. Mengine siwezi kuelezea, wengine tumeshakuwa marafiki siku hizi. Kwa hiyo huwezi ukaongea vitu vyote kwa sababu yalishapita. Yeah.
Anasema changamoto ni sehemu ya maisha na ukipitia changamoto unajifunza vingi sana.
Yeah, ni kweli.
Bila shaka usingepita huko, yawezekana usingevijua vingi na usingejua rafiki sahihi ni yupi.
Yeah, ni sahihi. Ni kweli. Yeah.
Hasa labda kutokana na kile ulichokipitia, kile yani uliimarikaje mpaka leo ukafahamika?
Aha, mimi kwanza nilijifunza, niliamua kufanya vitu kiprofessional toka mdogo. Nilisema kabisa, najua Tanzania siwezi kupata shule ya mziki nzuri nikiwa mdogo enzi hizo. Na ni kweli. Na nikasema nikipiga mahesabu hapa wazazi wangu mpaka wakubali kwenda kunisomesha shule ambayo naitaka mimi, sio leo. Kwa hiyo mimi bora nikomae mwenyewe. Kama wazungu ukifuatilia, mimi nilikuwa nasikiliza nyimbo za wazungu toka mdogo. Wazungu, kama ni Afrika Magharibi naangalia miziki yao. Kama ni Afrika Mashariki yetu hii, naangalia miziki yetu. Kwa hiyo nilikuwa na, lakini nahakikisha mle katikati kuna msomi wa mziki. Yaani akili yangu ndio ilinituma hivi. Bila kujali mimi sijasoma huo mziki, lakini niliamua kujua tabia. Yaani just ilikuja tu. Siwezi hata kuelewa ilikuja vipi. Kwa hiyo nikawa hivyo toka mdogo, huwezi amini. Na hakikisha kama ni gitaa inapigwa lazima niangalie historia ya yule mpiga gitaa. Amefanyaje na nini basi. Najua vingine sitaviweza. Kwa hiyo naangalia kile ninachokiweza at least nifike ile sehemu hata ndogo naweza kuifanya. Nikajikuta naweza kupiga gitaa, nikajikuta naweza kupiga bass. Mimi kwanza chombo cha kwanza ni bass guitar, nikiwa darasa la tatu ndo nilipiga kwenye kanisa. Baada ya mpiga gitaa wa bass kusafiri. Hawakujua kama, wakasema jamani kanisani kama kuna mtu anaweza kupiga bass aje. Unajua zile za kitoto unatoka city hii unaenda city nyingine mpaka unafika mbele. Kwa hiyo nikaenda hivyo nikanyata nyata mpaka nikafika mbele. Hawaelewi kama ndo mimi ninayepiga. Wala jamani huyo mtu yuko wapi? Kumbe nimeshashika gitaa na naanza kupiga.
Mm.
Waliposikia inalia ndo wakaanza ni nani anapiga? Kwa sababu ni mdogo, gitaa linanizidi, siwezi kusimama, lazima nikae.
Mm.
So from there ndo ilikuwa, yani kwanza kanisa walilia sana, walishangaa sana, nilipewa hela sana. Kwa hiyo vitu, yani from there ndo nikaanza kuambiwa sasa kuanzia sasa hivi utakuwa unapiga. Ila nataka usome mzee. Lakini nilikuwa nazuia zuia hivyo. Baadaye nikakua, baadaye nikahamia kwenye gitaa solo darasa la 4. Ya, nikawa nimeshaanza kupiga gitaa solo. Darasa la 5 nikaanza kupiga, nakumbuka darasa la 5 kulikuwa kuna mkutano wa Egon, nilipiga mimi kwenye stage. Nilipewa hiyo nafasi ya kupiga. Wazungu walishangaa sana. Ilikuwa mara ya kwanza wasema mtoto mdogo anapiga gitaa. Then from there sasa nikajifunza na keyboard na vitu vingine vikaanza kwa saxophone nimejulia ukubwani. Alafu nafikiri 2009 ndo niliwahi kupiga saxophone. Drums humo humo katikati, yani unapiga drums, sisi hatukuwa nazo huko Bongo. Mimi ni mtu wa Singida, kwetu panaitwa Kiomboi. Kwa hiyo huko sikuwahi kubahatika kuwa na drums. Drums nimejijulia huku Dar es Salaam, watu walishangaa napiga. No, na shule. Shule kulikuwa kuna sehemu tulikuwa Tabora, tuliwahi kwenda hizi joint mass za wanafunzi. Ndio huko nikaona yani just nikienda kipindi hicho najifunza papa papa, lakini muziki ulikuwa akilini. Kwa hiyo mimi sikiliza yangu kwanza ya muziki, mimi nitakuboa nikiwa nasikiliza na wewe. Mimi na rewind sana. Wimbo mmoja naweza nikasikiliza hata mwezi mzima. Nasikiliza drums, nikimaliza nakuja nasikiliza saxophone peke yake mpaka unaishi. Nikimaliza nasikiliza sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, leader nani na copy akilini kwanza. Kwa hiyo ile inanifanya mimi nakuwa na uwanja mpana sana kwenye akili yangu. Siku nikisema nataka kuarrange kitu, ninafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hiyo yote imejumlisha kila kitu. Kila wimbo mimi siusikilizi kitoto. Yaani sisikilizi ile kama huku nafanya vitu vingine, siwezi. Na ndio maana shuleni wanafunzi tulikuwa tukiwa tunasoma nao, wengine wanasikiliza, mimi nilikuwa siwezi kusoma nao. Na nilikuwa napata kazi kwa sababu vichwa wale wanaojua ndio wapo humo sasa, wenyewe wana play, wanasikiliza.
Wenyewe wanasikiliza tu, yani kama kelele kelele fulani mradi, lakini mimi na concentrate nahama kabisa, nashindwa kusoma.
Ili mradi. Sawa.
Kwa hiyo mimi hata nikiwa nasoma lazima nihakikishe hamna kelele hata kidogo. Siwezi.
Okay, sawa.
Gospel Flavor.
Okay, naam mtazamaji, bila shaka unajifunza vingi. Yawezekana ulikuwa unatamani kuimba lakini hujui utaanzaje. Kutokana na kipindi chetu cha leo, unaweza ukapata mtaalamu na akakujuza mengi zaidi kuhusiana na masuala ya muziki. Lakini pia katika muziki zipo changamoto.
Yes.
Labda mfano kwa yule mtu anayeanza ama yawezekana ni mzoefu pia. Ni changamoto zipi kubwa sana ambazo umekuwa ukikutana nazo?
Kwanza changamoto ya kwanza ni kama mtu anavyo naweza kutana nazo mimi au kwa yule anayejifunza.
Kwako wewe pia hata yule anajifunza, lakini tukitazama sana kwako ambaye wewe ndiye mhusika mkubwa.
Okay. Kwangu mimi, kama mimi ni producer na play role nyingi sana. Producer anabeba, ni music producer na ni music arranger.
Yes.
Yeah, mimi sio producer tu yule kwamba una mix na kuna ile unaita unafanya mixing na unafanya mastering. Basi ufanye kitu kingine kwamba hau play keyboard, hautengenezi, kutayarisha, tuseme kutayarisha muziki kwa lugha nzuri ya Kiswahili.
Ndio.
Mimi nafanya vyote. Vyote kabisa. Na nakuwa comfortable nikifanya vyote kwa sababu naogopa kuanza kumkaririsha mtu mwingine kile ambacho ninacho kwenye akili yangu. Kwa hiyo naona nitapoteza muda mwingi sana. Bora nitengeneze kwanza alafu yeye ataongeza idea zake baadaye.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo nikiwa naona ni sahihi sana nikiwa ninatayarisha kama hivyo. Kwa hiyo changamoto ninazozipata ni namna kwanza watu naofanya nao kazi, utayari wa kuadapt kile haraka. Kwa hiyo mimi mpaka nichague tena watu ninaowataka mimi. Sasa ni kazi ngumu kuongeza watu wengine. Sijui unaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo ukishajua fulani nimefanya naye kazi nimepata shida sana mara ya kwanza, kwamba hapendi kuadapt, anapenda kuweka vitu vyake kwanza. Kwa hiyo next time nitamweka tu pembeni. Nitamchukua yule ambaye anaweza akaadapt kwanza, alafu ndo aanze kujiongezea idea. Kwa sababu huzuii kuongeza idea, ila unatakiwa uwe ndani ya arrangement. Yeah. Sasa unakuta mtu anapiga kitu nje ya arrangement. Kwa hiyo pale ndo tunaanza kukosa kile kitu ambacho kinatakiwa. Unaweza mimi naweza nikakuzuia kitu usifanye hivyo, usipige hicho kwa sababu najua ni copy. Sijui unaelewa. Kwa sababu mimi nasikiliza sana, mimi kwa kweli nasikiliza mno. Ndio maana mimi huwezi ukanikosa na headphone yaani popote pale. Lazima nitakaa kwenye gari nasikiliza. Hiyo ndio inanijenga mimi zaidi kujua hata kitu gani kimetoka ili nisikopi. Mimi nasikiliza ili nisikopi. Najifunza sana kuavoid copy. Na napenda sana kila mwimbaji ajitegemee. Kwa hiyo changamoto nyingine ninayokutana nayo studio ni mtu anapokuja kuimba, anaimba kama fulani. Ukuta anataka kumuiba Paul Clement, nimekuwa na hizo kesi nyingi. Anataka kuiba idea kama ya Angel Benard kwa sababu anamuona huyu ana jina. Ye mwenyewe alitengeneza jina lake. Paul alitengeneza jina lake. Kwa hiyo usifikiri kwamba alianza, wewe unapoanza kumkopi unatengeneza kitu kizuri. Maanake hapo unazidi kumpaisha yeye. Maanake ujitengeneze wewe. Wewe tengeneza chako uone watu kama hawajakukopi. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kukopiwa ni sehemu ya yaani kuwa legend. Lakini sasa unatengenezaje hiyo kama wewe unatamani kila siku uendelee kukopi? Kwa hiyo ndio changamoto, na hapo tunaanza kusumbuana na mtu, namwambia imba hivi, no. Nimekusikia ulivyoingia ukaimba kitu hiki, au nimewahi kukuona mara ya kwanza kabisa ukiimba sauti yako, natamani sana uimbe hiyo. Na ukimwambia mtu hivyo, wapo wengi, wapo wanyenyekevu wanaelewa, anakubali, lakini wapo wabishi wanakuambia, mimi najiona naimba kama mimi.
Mm.
Sasa mpaka pale nianze kumwambia bwana, unajua muziki ni kama nguo unavovaa. Mimi nikivaa kitu lazima wewe ndo uniambie mimi nimependeza, sio mimi nijiambie kama nimependeza. Sijui umeelewa. Kwa hiyo unapoimba tunayokusikia sisi ndo tunajua kwamba unaimba kama nani.
Mm.
Mimi mwenyewe mtu akiniambia kitu Kama nimekopi, huwa niko tayari kusikiliza kwa sababu sitaki kadauti hata kadogo. Yaani sijui unaelewa. Kwa hiyo hata kale kama umeniambia, hata kama umeniambia kwa bahati mbaya, mimi nitafanya chochote kiwe tofauti tu, ili mradi ni avoid hicho ulichokisema wewe.
Ndio.
Yeah.
Labda nini ambacho unaambia waimbaji sana, kwa sababu juzi nilishare ka experience kwa mwimbaji mmoja, ni mwimbaji mkubwa, akaweka status kwamba kuna mtu amemuomba ushauri kwamba natamani niwe kama wewe kaka, nifanyaje? Lakini majibu yaliyokuwa yakija pale, yani inaonekana kwamba kuna watu hawataki mtu mwingine aendelee, lakini kuna watu pia anataka mtu fulani ajifunze.
Yeah.
Hasa ni kwa namna gani hayo tunaweza tukayazuia, na unawaambia nini waimbaji?
Nafikiri kwanza mtu anaposema anatamani kuwa kama wewe, inawezekana anatamani kuwa kama wewe kwa ukuaji. Sijui unaelewa? Yaani akue. Sasa shida ni kwamba kuna kuzidiwa. Badala ya kutafuta kile kinachotakiwa, wewe unazidiwa na hisia, unaanza hadi kumkopi anavyoimba. Sijui umeelewa? Kumbe wewe unatakiwa uangalie ukuaji wake. Na mwingine tu ni management nzuri. Basi, hata sio uimbaji. Management imemfanya amefika vizuri, anajua kujimanage, anajua kutumia social media vizuri, anajua kuingia kwenye media hizi labda TV nini, anafanya vizuri. Sasa unakuta kosa tunalokuja kulifanya, mtu ananikopi mimi hadi kuimba, ananikopi hadi ninavyopiga, nafanya hivi, nafanya hivi, sijui unaelewa. Kwa hiyo mtu akimuona hivi anamuona yule ni Samiona. Jina lingine naitwa Samiona. Kwa hiyo hilo ndo anapenda sana kuniita la music.
Yes.
Kwa hiyo huyu anapiga kama Samiona, huyu anafanya kama Samiona, yaani hadi zile nani. Kinachotakiwa wewe ufanye furaha yako mwenyewe the way unavyojua, kama unafurahia muziki the way wewe ulivyo. Ujitengeneze, tutengeneze kitu original kingine. Hatutaki copy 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 copy. Nataka OG OG OG.
Okay, sawa.
Yeah.
Lakini mwisho tukija kwenye swala la tuzo, umepata tuzo na hii bila shaka imekufanya upate kama motisha fulani ya kwamba kazi ninayoifanya ni nzuri.
Yeah.
Labda ni kwa namna gani sasa inakupa mwendo wa kuongeza ili kuhakikisha kwamba vitu kama hivi vinakuwa ni kwa wingi na wigo wako unakuwa ni mpana zaidi.
Kwa kweli kwanza niseme tu shukurani sana kwa pasta wangu, Pastor Dr. Huruma Nkone kwa kunipatia hii zawadi pamoja na mama. Mimi nilikuwa surprised kwa kweli, ilikuwa ni Jumapili hii ya tarehe 14 nikiwa kanisani. Kwa hiyo ilitokea ghafla tu, actually tulikuwa tunafanya uzinduzi wa kazi yetu ambayo ya timu ya Rivers of Joy ambayo link yake ipo kwenye page ya kanisani ya VCCT Mbezi Beach. Ukisearch hapo utaona Instagram. Kwa hiyo ukisearch hata kwenye nani utaona kazi ambayo tumefanya sisi. Mimi nimekuwa music director kwenye hii timu kwa muda mrefu. Nakumbuka mara ya kwanza nimekuja ilikuwa ni 2006. Unaona? Kwa hiyo nilikuja tu mara moja nikaondoka. Niliitwa tu kuja kupiga gitaa. Lakini baadaye nikajikuta nimepapenda nilipokuja Dar es Salaam 2007 ndio nikaamua kukaa moja kwa moja mpaka leo hii. Na ni kanisa ambayo mimi sijahamahama makanisa. Tangu nimefika pale ni hapo hapo. Na ninachoweza kusema hii tuzo imenifanya nijione nimeheshimika. Yeah, kwa sababu hata ukisoma ina appreciate for many years of dedicated service as part of the Rivers of Joy International. You have touched so many lives. May God continue to bless you in every event. Sawa, kaandika Dr. Huruma Nkone. Kwa hiyo hii hapa ni kitu ambacho mimi ninakithamini kuliko vile ambavyo mtu mwingine anaweza kufikiria. Kwanza, kupewa tuzo kanisani. Unajua kanisani?
Ndio.
Unaelewa vizuri? Umewahi kusikia mchungaji anafanya hicho kitu?
Sijawahi.
Tena kwa mwanamuziki.
Tena ndo wengine yani unaweza kukuta wanafukuzwa kabisa. Yaani mchungaji ameonyesha kitu cha kitofauti sana, cha heshima kubwa sana. Kwa hiyo mimi hii imenifanya ni kwanza nimheshimu yeye kwanza sana. Na kitu cha pili imenisaidia sana kuonyesha kwamba kumbe ninachokifanya, mimi kuna saa kiukweli nikiwa honest, kuna saa nachoka kabisa. Yaani nachoka kabisa, nasema watu hawanielewi, wanaona muziki yangu migumu, wananiona mimi sijui unaelewa. Yaani unaona kama wewe ni, yaani uko sayari nyingine kabisa. Unamwambia mtu fanya hiki, unaona kama anakuchosha. Yaani rudia imba sauti hii, yaani unatuchosha, yaani kama sijui unaelewa. Lakini mimi mwisho wa siku lazima kama nimepewa kitu nisimamie, mwisho wa siku utaimba tu. Upo kama hutaki atakaa mtu mwingine, ili mradi kile kitu kitimie kwa namna yoyote ile. Sasa mimi kiukweli kimenitia moyo na nitaendelea kukaza zaidi kwenye kazi. Kwa hiyo kama kuna watu wamejiandaa kuvunja moyo, yani mimi hii hapa ndio imeniongezea sasa moyo mara mbili, na nitamuomba Mungu atanisaidia kuniwekea ulinzi zaidi.
Yes. Amen.
Yeah, na pastor alivyoniambia, alivyonipa hii, ameniambia ameiombea. Kwa hiyo ina baraka zote. Kwa hiyo sina hofu kabisa. Na kitu ni imani. Kinachotakiwa ni imani yako tu. Mimi na imani kwamba hii hapa ni sehemu ya faida kwangu. Ile tu kukabidhiwa mbele ya audience na kuwa appreciated imenisaidia sana yani imenifungua kwanza kiakili na sikuwa na mtazamio wowote.
Inawezekana ikafungua njia, maana Elia pale mpiga picha yetu anatamani hata angekuozesha dada yake.
I say, basi mambo ni mazuri. I say.
Bila shaka mtazamaji ameenjoy kwa kile ulichokizungumza, na ili ufanikiwe lazima usikate tamaa.
Yeah.
Kama unasema historia yako hadi ulikuwa unachapwa fimbo, kafikia hatua una fight utotoni, unanunua earphone, yani ile mradi baba na mama asisikie, lakini ikafikia hatua mambo yakawa poa na wakaelewa kwamba una kipaji gani.
Kabisa. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Hata mtazamaji, yawezekana una mtoto wa design hiyo, basi usimzuilie, mpe hiyo nafasi, yawezekana akafanya makubwa na akaweza kunufaisha jamii na watu wengine. Naam, mtazamaji wa Gospel Flavor, bila shaka umejifunza mengi kutoka kwa mzalishaji, ama naweza nikasema producer kwa lugha ya Kinyakyusa kile cha pembeni, kutoka kwa producer wetu Masola. Amezungumza mengi. Yawezekana una mtoto ambaye ana kipaji, ukizingatia historia iliyotueleza kwamba alianza akiwa mtoto sana, na kupitia hicho kitu alichokuwa akifanya alikuwa akipata viboko sana. Inawezekana hata unapata stiki. Sunday pale anafikiria zile stiki za utotoni alivyokuwa anadokoa, lakini kwa kweli ilikuwa ni tofauti kabisa. Tumeenjoy na endelea kutazama Gospel Flavor Mlimani TV, lakini neno moja kwa Mlimani TV.
Kwanza napenda kuwashukuru kwa nilipopokea simu yenu. Kwa kweli nimegundua kwamba ni wafuatiliaji kwanza, mmeniambia mmeona kitu hiki kwenye social media na mimi nimejisikia vizuri. Napenda kuendelea kuwashauri watu waendelee kufuatilia Mlimani TV, na pia nimefurahi sana kuwa na host kama Bupe.
Gospel Flavor.
Nipe, oh nipe, nipe.
Gospel Flavor.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no. Hey, yeah.
Gospel Flavor.
I know who I am. I'm working in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am.
Usikose Gospel Flavor na Bupe Mwakyusa kila Jumapili saa 1:30 asubuhi na marudio ni saa 11 jioni hapa hapa Mlimani TV.